Umetoka saa ngapi?
Yaani hapa nina usingizi. Nimetoka saa 11:30.
Saa 11. Lakini gari zinaweza kuondoka saa 12.
Pale kuna magari yanayotoka pale yananifikisha mpaka Morogoro mjini.
Alafu Morogoro mjini ndio na
Yanatoka asubuhi. Kwa hiyo nikifika Morogoro mjini napanda tena gari. Kwa hiyo Morogoro mjini nimetoka saa 1:30.
saa 1:30. Da umeingia saa ngapi?
Naingia kwenye saa 6 hivi kama kasoro.
Saa 1:30 basi gani hiyo?
Nimepanda Bubu.
Abudi mbona sio mzito sana.
Nimeingia saa 6 kasoro. Kuna si tochi wanaogopa, wanatembea kwa adabu siku hizi.
Ah, kwa adabu eh. Na tochi na kera bwana. Maana ukipigwa tochi bosi tena huko inakuwa ugomvi.
Kwa hiyo nalazimika nitoke asubuhi mno ili ni saizi, lakini na kufika leo tena nitafika saa 4 au saa 4:30.
Saa 4 usiku. Hapo unageuza eh.
Yaani lazima nigeuze. Kwa sababu vibarua vyenyewe vya kuombaomba rafiki yangu. Na kila wiki Msigwa anataka nije, si nita nani, nitalala njaa kabisa.
Eh, Morogoro vyakula vingi lakini katika mkoa na vyakula Morogoro unaongoza.
Mm? Lakini mwaka huu tumefeli mno.
Sasa hivi mchele watu wengi wanalalamika, naongea jamaa zangu huko wananiambia da
Lakini bado na kule Dumila kweli, lakini bado tunanunua shilingi 2000 kilo.
kilo.
Eh, kwa hiyo bado na tulizoea tunanunuaga labda imezidi sana 1500 kwa maisha ya siku za nyuma.
Mm, mm,
Lakini sasa hata mahindi yenyewe bado yako juu, debe shilingi 20,000. Kwa hiyo mwaka huu yani
mm. Sasa hivi hali kidogo imegoma sehemu nyingi, maharagi si tuna
hali ni ngumu. Mimi nina vihindi huko kijijini natakiwa nikaviokoteze.
nini,
Naogopa bado havijakauka vizuri. Ni kijijini nje na hapo ninapoishi.
mahindi mahindi.
Lakini navyo mpaka naomba Mungu kila siku wezi wasivipitie. Maana
Hiyo nayo ni changamoto, unalima kwa mazingira magumu, unakimbizana na mwizi
changamoto magumu, sasa unaanza kukimbizana na wezi.
ya binadamu wana.
Mtihani. Lakini hamna jinsi, ndio hivyo maisha yanavyokwenda, lazima tukubaliane na mabadiliko.
Mm, mm. Hii wiki ya ngapi tunapima hii?
Tunapima mara ya tatu, lakini dawa mpaka leo na siku ya 28.
Mm. Siku 28. Okay,
Tulianza tarehe 27.
27. Mm-hmm. Lakini mwili unazidi kuimarika au?
Nashukuru nazidi kuimarika dokta, napata matumaini kwa sababu hata nilikuwa na hali fulani ya ngozi hapa, naona imezidi kupungua ile hali.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa kama natoka mapunye.
Lakini karanga zinaharibu
Kwa hiyo ni shida ni ile kumbe.
ni hiyo tunafikiri nini?
Basi kumbe ningeacha. Unajua nilikuwa mzembe, sikuuliza swali hilo tangu siku za nyuma. Naanza dawa. Nikajua naweza nikala na zile nikaendelea. Lakini baada ya kunielekeza wiki iliyopita ile Jumatatu, ndo nikaacha.
Sasa ngozi kama hiyo hata shemeji yangu si anakuwa na hofu.
Lazima
Maana akitizama mkono anaona da, bwana hapa
naogopa mashemeji sasa hivi.
kwa nini?
We, huyo tu aliyeniletea tatizo hivi, unajua nilimkimbia, sitamani hata kuonana naye tena. Yaani namchukia of course. Na namchukia mimi.
Ni kosa lake au kosa lako jamani?
Inawezekana ikawa kosa letu wote.
Sasa kwa nini unamchukia wakati wote mmefanya kosa?
Sawa, lakini sasa yeye ndo kanisababishia.
Kwa nini usimtafutie suluhisho naye akapona? Unajua kuna mtu mwingine hajui.
Natamani sasa nisikia nikwambie, sina roho hiyo, nimemchukia tu. Unajua kwa roho ya kibinadamu lazima utajisikia vibaya.
Mm. Lakini maradhi unaweza ukakwepa hili ukapata kansa, unaweza ukakwepa hili ukapata hivi.
Kwa sababu mimi, yani iko hivi, mimi wakati naanza mahusiano naye,
Mm. Mm. Hala. Salamu, ungenipa dakika 10 tu ningekushukuru. Okay mkuu.
yani nilimchukia kwa nini? Yani sababu zilizonipelekea nimchukie kwa sababu tabia zake nilikuwa nazijua tabia za kurukaruka.
Mm. Mm. Hivi kuna mtu siku hizi arukiruki?
Nikamhofia. Nilipomhofia nikamshauri sana kupima.
Mm.
Akagoma. Wewe una wasiwasi na mimi sijui nini na nini na nini na nini.
Mm. Mm.
Sasa unajua siku zinavyozidi kwenda wanawake ni tunadanganyikaga kirahisi sana.
Mm.
Labda vizawadi nini nini nini, mwisho wa siku anasema ah, Labda kweli nimwamini tu. Nilipokubali kuishi naye
Lakini na wewe historia yako huko nyuma ilikuwa nzuri, maana unaweza ukamlaumu huyo
ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri dokta. Kwa sababu gani?
kama desturi yako ni kupima, kwa nini yeye kwanza amkupima?
Mimi nilibadilisha huyo wa kwanza.
Halo. Mm. Nzuri, nipe dakika 6 tu nitakushukuru. Ngoja nikutumie namba mtu akuelekeze, umpigie akuelekeze. Ah, okay, karibu. Karibu. Mhm.
Yaani iko hivi dokta, historia yangu siwezi kusema mimi ni msafi sana in such no. Lakini mimi nilipomaliza form 4 nikiwa bado mdogo, nimemaliza form 4 nikiwa na miaka 18.
Mm. Mm.
Nikapata ujauzito kabla sijaenda chuoni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nililazimika na bwana niliyopata naye ujauzito ni Muislamu.
Mm.
Nikalazimika nibadilishe dini.
Mm.
Nikaolewa nikiwa bado mtoto mdogo. Hata ujana sijafanya nini, sijautumia.
Mm.
Kwa hiyo nilipokuwa tayari niko kwenye ndoa, ina maana vitu vingine vyote sikuviona nje zaidi ya mume wangu.
Mm. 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 Mm.
Nikakaa na mume wangu.
Mm.
Nilichokuja kukosana na mume wangu nikiwa na miaka kama 34, alioa mke wa pili.
Mm.
Kwa kweli mimi nimezaliwa nina wivu. Tena nina wivu mno.
Eh.
Ingawa kuna Kiswahili sasa hivi inasema cha peke yako kaburi, lakini mimi hiyo hapana. Nilishindwa. Yaani wivu nilishindwa. Nikachana na yule bwana na mabinti wako hapa, nimekuja nao. Wa mabinti zangu mmoja yuko ndio huyo ninayesema yuko chuoni, anaingia mwaka wa pili.
Mm. Mm.
Na mwingine ni mkubwa, yeye alisomea nursing.
Mm.
Wako wote huku Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Kwa hiyo aliniacha na hao mabinti wawili.
Mm.
Nikaona sio shida.
Mm.
Nikaendelea kupambana na maisha yangu, ndio nikakutana na huyo sasa ambaye alikubali, alilizia kutunza watoto wangu pamoja na mambo yake yote.
Mm. Mhm. Mm.
Nilichokuwa nafurahia, watoto walikuwa bado wadogo, wanahitaji matunzo, lakini aliwatreat kama watoto wake.
Mm. Mm.
Lakini kumbe tayari kuna shida zake.
Mm. Mm.
Baadaye nikabeba ujauzito wake.
Mm.
Hapo ndipo nilipokuja kugundua kwamba yeye hayuko salama.
Hayuko salama.
Kwa sababu nilipoanza mahusiano naye amekataa kupima, haraka tu nikabeba ujauzito, nikijikuta si niko ndani ya mtu.
Mm. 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 Mm.
Naenda kupima mara ya kwanza nakutana na tatizo. Nilimlilia mno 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 mno. Yaani nilikosa amani kabisa.
Mm. Mm.
Nikavumilia, nikajifungua, nikaanza na hayo madonge. Lakini unajua sina amani moyoni, kila nikimwangalia naona kama amenionea mno.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku yule mtoto kafariki. Lakini alifariki, nesi anayenihudumia alisema kwamba mtoto hakuwa na shida.
Mm. Mm.
Lakini alifariki tu ghafla.
Mhm.
Nikaona hapana. Hebu ni survive mwenyewe maisha yangu. Yaani nikimwona nazidi kuchukia. Niliachana naye mwaka 2019. Kwa sababu kilichokuwa kinanikwaza, tabia mbaya haachi, tayari tuna matatizo, lakini tabia mbaya haachi, kila siku namsihi.
Yeah. Mm. Mm.
Naona sasa tutaendelea kupatiana maambukizi mengine mapya kila kukicha.
Mm.
Nikaona ngoja kwanza nitulie na maisha yangu.
Mhm.
Sasa nimekaa
Mimi kwa mtazamo wangu naona wewe ndio mkorofi.
nani mimi sina ukorofi, tena siwezagi ugomvi, lakini nahisi sina bahati ya kuwa na
Mm. Ukorofi si tabia. Ukorofi sio kupigana ngumi.
Labda sina bahati na hawa mashemeji zangu.
Tabia. Hapana, hapana dada yangu.
Serious, sina bahati nao. Kwa sababu inafika mahali sasa
Huo ndio ukweli. Haya bwana, mpaka dakika 8. Positive ni ya mbali sana, lakini ni kimvuli tu cha positive, lakini hakionekani kwa macho ya kawaida.
hakionekani kwa macho ya kawaida.
Kwa hiyo mi nitakupa wiki 2,
Thanks God. Sasa
wiki 2 ili tupime baada ya siku 10,